وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Tuendelea na darsa yetu katika kitabu Thalathatul Usul, tukiwa tumekufikia kwenye al-aslu athani, al-aslu athani, msingi wa pili katika ile misingi mitatu ambayo tumesema ni wajibu kwa kila Muislamu kuijua. Msingi wa kwanza ni mja kumjua Mola wake, na msingi huu tumeutolea maelezo walillahi alhamdu kwa kiasi cha kutosha. Na jana tukaanza kuelezea kuhusu msingi wa pili ambao ni maarifatu dini lislami bil adilla, kuijua dini ya Kiislamu kwa dalili. Tukaeleza kwamba dini ya Kiislamu maana yake ni nini, nini maana ya Uislamu au nini maana ya dini ya Uislamu. Alafu tukaeleza maratib, ngazi za Uislamu. Tukaona ngazi za Uislamu ziko tatu: al-Islam wal-iman wal-ihsan, kama ilivyokuja katika hadithi maarufu, hadithi ya Jibril ambayo imepokewa na Abdullah bin Umar kutoka kwa baba yake Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akisimulia habari ya ujio wa Jibril katika sura ya mwanadamu, na kisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na masala ya al-Islam wal-iman wal-ihsan, kuonyesha kwamba hizi ni katika maratibu za dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho alisema innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, amekujieni kwa hakika yeye ni Jibril, amekujieni kukufundisheni dini yenu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Uislamu au dini imejengeka katika ngazi kuu hizo tatu, nao ni al-Islam wal-iman wal-ihsan. Tumemaliza maelezo kuhusiana na al-Islam, tukaona kwamba al-Islam imejengeka katika nguzo tano, na haya ni maarufu hata kwa wasiokuwa tulabu al-ilm wanafahamu kwamba arkanu al-islami khamsatun. Leo tuko katika almartabatu thania, nayo ni al-imanu. Tutajaribu kufanya ikhtisari, pamoja na kwamba yaliyomo ndani yake yana umuhimu kuyafahamu japo kwa ikhtisari, kwa sababu tumeshayakariri akthar min marra. Kwa hiyo tutajaribu kutoa maelezo kwa ufupi ili yaeleweke kwa wale ambao hawajawahi kupata maelezo yake. Al-iman. Al-iman katika lugha maana yake ni at-tasdiq, kusadikisha. Na katika shari inaposema iman ni i'tiqadu al-qalbi wa qawlun bil-lisan, i'tiqadu al-qalbi, al-i'tiqadu bil-qalbi wa qawlun bil-lisani wa 'amalun bil-jawarihi wa huwa bid'u wa sab'una shu'ba, bimaana أن الإيمان يزيد وينقص، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، وأهله يتفاوتون في أصله وفروعه، وليس كما قال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى في عقيدته حيث قال: وأهله في أصله سواء. هذا خطأ.
bal ahluhu mutafawitun fi aslihi wa furu'ihi wa shu'abihi. Iman ni kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kutenda kwa viungo. Na imani ni zaidi ya matawi 70, ina sehemu zaidi ya 70. Kwa hiyo imani iko ndani ya moyo, pia imani iko kwenye ulimi, pia kadhalika imani iko kwenye vitendo, kwa maana al-a'malu dakhilatun fi musamma al-iman. Hii ndio aqida ahli sunnah wal jamaa. Matendo pia yanaingia katika imani, vitendo vinaingia katika masala ya imani. Usije ukafanya hivi tofauti na dini, tofauti na mafunzo, alafu ukasema kwamba imani iko hapa bwana. Kiambia sema al-imanu hahuna au at-taqwa hahuna, lakini matendo yako hayasadikishi kwamba kuna takwa hapa. Kauli yako haisadikishi hivyo. Vitendo vinaonyesha kwamba ni sehemu katika imani. Vitendo ni sehemu katika imani. Na hili ni suala wamekhalifu katika hilo wengi katika ahlul bid'ah wad-dalal. Na watu wa imani wanazidiana. Imani ya mitume si imani ya wengineo. Imani ya as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar si imani waliokuja baada yao. Imani ya al-khulafa ar-rashidun Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in si imani ya wengineo. Kwa hiyo watu wanazidiana katika imani, katika kumwamini Allah tabaraka wa taala na mengineyo katika lawazim zake. Na anasema hapa Sheikh rahimahullah taala, wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, nayo iman ni zaidi ya sehemu 70. Albid'u inasoma kwa kasra ya ba, bid'u. Bid'u ni hisabu kutoka 3 mpaka 9. Ikisema mathalan 10 wa kam wa bid'u, sio kwa maana kwamba wa bid'a ashar, inasoma kwa taa bila ta, wa bid'at ashar wa bid'a ashar wa bid'at ashar, kwa maana 13, 14 na kuendelea mpaka 19. Mtu akiwa hana uhakika kwamba watu wa 13, 14, 15, anaita bid'a kwa sababu imekusanya namba kutoka 3 mpaka 9. Kwa hiyo imani ina sehemu zaidi ya 70. Tukisoma katika Sahihi Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari al-Hafidh ametaja zile shu'ab za iman kutoka kwa baadhi ya ahlul ilmi. Leo sitaweza kutaja kutokana na urefu wake na umuhimu wa masala yanayokuja mbele. Na shuba maana yake ni aljuzu min ash-shay, ni sehemu ya kitu. Pia tunaweza kusema matawi. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, imani ya juu zaidi ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Neno hili ni neno zito, lau kwamba itawekwa katika kifa na as-samawati as-sab'u wal ardhin katika kifa, basi la ilaha illa Allah itakuwa na nguvu kuliko hivyo. Kwa la ilaha illa Allah ni jambo zito, ni kauli nzito, na hii ndio kauli ya juu kabisa katika kauli, katika a'mal au katika mambo ya iman, katika zile shu'abi za iman. Wa adnaha, na ya chini yake, iliyo chini, shu'ba ya chini kabisa, sehemu ile ya chini ya iman, imatatu al-adha ani at-tariq, ni kuondosha uchafu kwenye njia, yani izalatu al-adha wa huwa ma yu'dhi al-marra, kuondosha kile ambacho kinawaudhi wenye kupita njia, min ahjarin wa ashwak wa nafayatin wa qumama, kuondosha mawe, miba, uchafu, kuondosha vitu kama hivyo katika njia. Wama lahu raihatun kariha, pia kuondosha kitu ambacho kina harufu mbaya katika njia, ili watu wapite kwa wepesi. Hii ni katika Katika iman. Lakini jambo hili huwezi kulinganisha na kauli ya la ilaha illa Allah. Walhayau shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika imani. Haya, mtu kustahi ni sehemu katika imani. Tayib, wa arkanuhu sita, na nguzo za iman ni sita. An tu'mina billah, ni kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kumwamini Allah, nini maana kumwamini Allah? Kumwamini Allah kumesimama juu ya mambo manne. Mtu akiyatimiza anaambiwa kwamba amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, al-imanu biwujudi llahi ta'ala, ni kuamini kuwepo kwa Allah kwamba yeye yuko. Na jambo hili lina ushahidi wa kifitra, maumbile, ushahidi wa kiakili, ushahidi wa Qur'ani na ushahidi wa Sunna. Vyote vinashuhudia juu ya uwepo wa Allah tabaraka wa taala, juu ya uwepo wake subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, sikutaka kutaja aya wala ahadithi wala ushahidi katika hili, kwa sababu ni katika vitu ambavyo viko wazi. Na ndio maana siku moja kuna bibi mmoja ajuza, yuko mahali wana genge la watu linakwenda mahali, akasimama akashangaa, akawauliza, hawa watu wote hawa waenda wapi? Na kuna bwana mmoja ndiye amezungukwa na watu katikati, na yule aliye katikati pale ni nani? Bwana mmoja akashangaa, anamwambia yule ajuzi, wewe hujui, yule ni Imamu Razi, ana dalili 1000 za juu ya kwamba Allah yupo. Yule ni Imamu Razi, amezungukwa na wanafunzi wake, yule ana dalili 1000 za kuthibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala yuko. Yule ajuzi akasema, basi yule ni jahil, dalili 1000 tu, dalili 1000 tu watoto wamzunguka. Kwa maana ya kwamba dalili na ushahidi wa kuwepo kwa Allah ni mwingi zaidi kuliko hizo 1000. Sasa ukisema dalili 1000 utakuwa wewe ni jahil. Sikumbuki kisa hiki nimekisoma wapi, lakini kimetajwa kuhusu Razi, wenyewe wanamsifia kwamba imam ana dalili zaidi ya 1000 au dalili 1000 za kuthibitisha kwamba Allah yuko. Lakini bibi kizee akaona huyu ni jahil, kama dalili 1000 tu, mbona dalili za kuwepo kwa Allah ni nyingi sana, maelfu kwa malaki. Kwa hiyo mimi sikutaka kuzitaja dalili hizi, la min alkitabi wala min as-sunna, lakini mtarejea katika sharhi ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, tasoma amezitaja ayati zenye kuthibitisha hilo. Na jambo la pili katika sehemu ya iman, katika yale yanayohusiana na imani, al-imanu bi rububiyyati, kuamini rububia yake. Na rububia tushaeleza ni masala al-khalq, kuumba, kumiliki, watadbir, na kuendesha mambo, kuyapangilia mambo ya ulimwengu, kwa sababu huu ulimwengu na vilivyomo ndani yake vyote vinakwenda kwa mpangilio maalum: vizazi, vifo, riziki, ufakiri, utajiri, misukosuko na mabalaa, na mpangilio kila kitu. Anayefanya mambo hayo yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anaendesha mambo yote ya ulimwengu. Allahu akbar, la ilaha illa hu. Kwa hiyo kuamini hivyo, warabbu man lahu alkhalqu walmulku walamru fala khaliqa illa Allah wala mulka illa hu wala amra illa lahu wala malika illa hu, la khaliqa illa Allah wala malika illa hu wala amra illa lahu. Hakuna muumbaji isipokuwa yeye, na hakuna mwenye kumiliki isipokuwa yeye subhana, na hapana amri isipokuwa kwake. Ala lahu alkhalqu wal amru, tabarakallahu, tabarakallahu tulivyoishia ahsanul khaliqin, rabbul alamin. Kuna mtu amesikia asema ahsanul khaliqin ile katika suratul Mu'minun.
Ala lahu alkhalqu wal amru, na ni yake yeye. Zindukeni au fahamuni ya kwamba ni kwake yeye kuumba na amri ni yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pia unatakiwa uamini bi annahu wahdahu rabbu la sharika lahu wala mu'in, kwamba yeye ndiye Mola muumba, mwenye kumiliki, mwenye amri, anaendesha mambo, hana mshirika katika hilo wala hana msaidizi. Kadhalika jambo la tatu, ili umeamini kumwamini Allah, al-imanu bi uluhiyati, uamini ustahiki wake wa kuabudiwa peke yake, kwamba yeye ndiye ilah maabud, maabudun bihaq, yeye ndiye ilah mwenye kuabudiwa kwa haki na hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye, kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Na muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja na hapana mwenye kuabudiwa isipokuwa yeye, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Nadhani haiko sawa, tuwe mtoe hapa msikitini. Baadhi ya watu wenye akili timamu wamtoe, wala bila fujo, inaonekana haiko sawa. Tayeb, bila kutumia nguvu wala fujo, mtoeni tu taratibu. Arabiu, nne, al-imanu biasmaihi wa sifatihi, ni kuamini majina yake na sifa yake, kwa maana kuthibitisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia nafsi yake na yale aliyothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majina na sifa kwa namna inayolingana na yeye subhanahu, pasi na kuleta upotoshaji wala upingaji wala kutoa namna wala kupiga mifano. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, na Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, muombeni kwayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun, na waacheni wale ambao wanafanya upotoshaji, wanapinda katika majina yake, wanapindisha majina yake, wanakanusha, watalipwa kwa yale wanayoyafanya. Kwa hiyo ukikamilisha haya utakuwa umemwamini Allah tabaraka wa taala, al-imanu billah. Na linapotajwa peke yake swala la al-imanu billah katika baadhi ya ayat utaona alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, mathalan al-imanu billahi wal yawmil akhir. Kwa kumwamini Allah kutaingia al-imanu bil malaika wa bil kutubi wa bil rusul wa bil qadar, inabeba vitu vyote. Lakini mara nyingine hufanya tafsil, ikapambanuliwa vikatajwa kimoja kimoja katika zile nguzo sita za imani. Masala ya wenye kupinga masala ya sifa, majina na sifa, haya tutakuja kuyafafanua katika sehemu zake kwenye vitabu vya vinavyozungumzia al-asma'u was-sifat. Tutafanya hivi kwa lengo la kufupisha masala, wa ila kama tutakwenda kukurefusha masail, kitabu kitachukua sura ya urefu kinyume tunavyokusudia. Wa malaikatihi, na kuamini malaika wake. Hii ni nguzo ya pili katika nguzo za imani, kumwamini Allah na malaika wake. Na hili la kuamini malaika wake liko katika sehemu nne pia.
La kwanza shekhe ametaja sehemu tatu au nne?
Na sehemu nne: al-imanu biwujudihi subhanahu wa ta'ala, al-imanu birububiyatihi, wal-iman biuluhiyatihi والإيمان بأسمائه وصفاته.
La kwanza.
هي أربعة، يتضمن أربعة أمور. لا كذلك الإيمان بالملائكة يتضمن أربعة أمور، mambo manne. Jambo la kwanza al-imanu biwujudihim, kuamini kuwepo kwao malaika, kwamba wapo malaika, uamini kwamba malaika wapo. Jambo la pili al-imanu biman alimna ismahu minhum bismih, kuamini wale ambao tumeyajua majina yao katika wao kwa jina lake. Lazima tuwajue kwa majina yao wale ambao majina yao yametajwa, ka Jibrila, kama vile Jibril kulijua jina lake, Na yule ambaye hatujalijua jina lake tutaamini kwa ujumla tu kwamba wapo malaika wengine, tutaamini kwa ujumla. Hii ni sehemu ya pili. Kwa hiyo kuamini kuwepo kwao na kuamini majina ya wale ambao wametajwa majina yao, na al-imanu bima alimna min sifatihim, pia kuamini zile ambazo tumezijua katika sifa zao. Malaika wana sifa kama vile sifa ya Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuelezea kwa sifa yake kwamba amemuona Jibril alayhi salatu wassalam katika maumbile yake yale yale ambayo Allah tabaraka wa taala alimemuumbia. Mara ngapi? Mara mbili. Alimuona Jibril mara moja kule kwenye Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni sehemu ya juu zaidi ya mbingu ya saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda huko katika Al-Mi'raj, alipofika, aliponyanyuliwa zaidi ya mbingu ya saba, alifika mahali panapoitwa Sidratul Muntaha, au pana Sidratul Muntaha, pana mkunazi hapo, sifa zake zimetajwa katika hadithi. Hapo akamuona Jibril kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alimuona kule alipokuwa akirudi katika ghari Hira. Alipotazama hivi akaona juu malaika amekaa kwenye kiti, ameziba pande zote za mbingu, ana 600 janah, mbawa 600. Laqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, alimuona kwa mara nyingine kwenye Sidratul Muntaha, alimuona kwa sifa yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata homa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alimuona Jibril kwa sifa yake. Huwa ana sifa, ana 600 janah waqad sadda al-ufuq, ikawa ana mbawa 600 zimeziba pambizo zote mashariki na magharibi. Kitazama hivyo muona yeye, kutazama hivyo muona yeye, kuonyesha kwamba ni kiumbe mkubwa. Tayib, kadhalika ifahamike kwamba malaika Allah tabaraka wa taala amewapa uwezo wa kujibadilisha, kutahawal na kutakayaf kwa idhini ya Allah, kutoka kwenye sura moja kwenda kwenye sura nyingine. Malaika ana uwezo wa kujibadilisha kutoka kwenye maumbile yake ya asli ya umalaika akaja katika sura ya binadamu. Na ushahidi wa hilo ni siku ile wale Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, akaja mtu mmoja shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi. Alikuwa nani yule? Jibril. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innahu Jibrilun, innahu Jibril bila tanwini, innahu Jibril, kwa sababu ni ismu la yansarif wal mani'u lahu min as-sarf al-alamiyatu wal-ujma. Innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Alikuwa Jibril, alikuja Jibril, kaja msafi kabisa, nywele zake nyeusi safi, akakaa kwa Mtume katika sura ya mtu. Na mara nyingine alikuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura ya sahaba anaitwa Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu anhu. Anakuja kwa sura ya sahaba mmoja alikuwa na sura nzuri anaitwa Dihya. Anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amejifananisha na sura ya sahaba huyo, anakuja kwake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika wale malaika ambao Mtume Allah tabaraka wa taala aliwatuma kwa Ibrahim na kwa Nabiullahi Lut. Kuna malaika walitumwa, walikuwa wanakwenda kwa Nabiullahi Lut, lakini wakapita kwa Ibrahim kwanza, kwa sababu Nabiullahi Ibrahim na Nabiullahi Lut alayhim assalatu wassalam walikuwa katika zama moja. Na huyu Lut ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa ndugu yake Ibrahim. Kwa ni watu wa familia moja. Sasa walipokuwa wanakwenda kwa Lut, walipita kwa Nabiullahi Ibrahim kwanza. Nabiullahi Ibrahim alijua ni watu wanadamu wa kawaida, akafanyaje? Qurani yasemaje?
وما لبث أن جاء.
Fama labitha an jaa biijlin hanif, akaenda kufanya haraka haraka kwa ahli yake, akawaletea Mbuzi aliyechoma, akaleta nyama choma pale, tafadhalini wageni. Mara waona kwamba hawali, akapata na hofu sasa, akapata na hofu. Lakini pale pale wakatoa bishara kwamba utapata mtoto. Mtoto huyo mubashara alikuwa nani? Ishaq au Ibrahim alibashiriwa hapa? Hapa alikuwa ni Nabiullahi Ishaq, kwa sababu mama yake ndiye alikuwa ajuz. Mama yake alikuwa ni ajuz, alikuwa ni kikongwe kabisa, kashakata tamaa ya kuzaa. Ndio maana akasema aalidu wa ana ajuzun aqim, mtazaa mimi na hali ya kuwa mimi ni kikongwe niliyetasa.
Wa ana ajuzu wa hadha ba'li shaykhan.
Pia imekuja naam, ana ajuz wa hadha ba'li shaykhan, pia imekuja hivyo, mimi ni kikongwe na huyu mume wangu ni mzee, kibabu kizee, tutazaa vipi? Kwa hiyo walijua ni wanadamu pale, lakini walipoambiwa kwamba ni malaika na wakawaambia sisi tunakwenda kwa kaumu wa Lut, tunakuangamiza kule, Nabiullah Ibrahim akamwambia inna fiha Luta, mnakwenda kuangamiza wale kule kuna Lut, itakuwaje? Wakamwambia nahnu a'lamu biman fiha, sisi tutajua zaidi waliomo ndani yao. Kwa hiyo wakaenda kwa Lut kule, watu wa Lut walipowaona wakapiga makofi wakishangilia, ehe, haya watu walikuwa mafidhuli. Nabiullahi Lut akapata huzuni katika nafsi yake kwamba jamani, haulai dhaifi, hawa ni wageni wangu mimi, fala tafdahun, msinifedheheshe jamani. Kwa hiyo alidhani naye pia ni wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu walikwenda katika sura za binadamu. Tusirefushe maneno, tutakuthibitisha kwamba malaika wanatakayaf katika maumbile tofauti mpaka wanakuja katika maumbile ya binadamu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, al-imanu bima alimna min a'malihim allati yaqumuna biha biamri llah, ni kuamini kwa yale zile tulizozijua katika amali zao ambazo wanazitekeleza kwa amri ya Allah, kama kumsabihi Allah na kumwabudu yeye usiku na mchana pasi na kuchoka. Zimekuja aya kueleza hilo. Kadhalika kuna baadhi yao wana amali khasa ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa, kama vile Jibril alayhi salatu wassalam, yeye ni al-amin ala wahyi llah taala, ni mwaminifu kwenye wahi wa Allah. Yeye ndiye alikuwa akiteremka na wahi kwa mitume, akiwapelekea mitume wahi tangu mtume wa kwanza mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Jibril ndiye anayekuja na wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ule wahi unaokuja na malaika. Maana mara nyingine wahi unakuja bila ya wasita, moja kwa moja anasemeshwa mtume na Allah tabaraka wa taala. Kadhalika kuna Mikail, kuna malaika anaitwa Mikail. Huyu amewakilishwa maalumu kwa kazi ya kusimamia mvua na mimea, kuota kwa mimea, kwamba mvua itanyesha wapi kwa kiwango gani. Ni malaika amewakilishwa kwa hili, na akiyasukuma mawingu ili kuyapeleka pale ambapo Allah tabaraka wa taala ametaka yafike na kuyakemea. Kwa hiyo utaona radi na utasikia sauti ya radi na umeme. Ni kazi ya Mikail, kazi ya Mikail. Lakini ukisoma katika mambo ya maskuli huko utaambiwa kwamba ni mawingu ng'amba na mdaa ya gongana, kwa hiyo yatoa moto. Kwa mambo yanakwenda kama yani dira ya muumbaji, inakwenda inajiendesha yenyewe. Misitu ileta mvua, mvua ileta misitu, si ndio hivyo? Misitu ileta mvua, mvua ileta misitu, misitu ileta mvua, mvua ileta misitu. Lakini hakuna anayefanya hayo, ni Allah subhanahu wa ta'ala, na amewakilisha malaika, na hakuna tone isipokuwa linateremka juu yake kuna malak. Tayib, na malaika mwingine ambaye tunajua kazi yake ni Israfil. Israfil huyu ametumwa maalum kwa ajili ya kupulizia au kuvivia parapanda au baragumu, eh? Atapulizia au atavivia parapanda, na mpuzio wake uko mara mbili. Kuna nafkha ya kwanza ambayo ni kwa ajili ya kufa watu walioko katika ardhi, na mpuzio wa pili kwa ajili ya kufufuliwa. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha litapuliziwa jingine. Ukishasikia ukhra, basi kuna ula.
Kwa mpulizio ni miwili, tofauti na wanavyosema baadhi ya ahli ilmi, wanaeleza kwamba nafkhati ziko nyingi, lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba kuna nafkhatan, mipulizio miwili. Na hivi sasa tunavyozungumza na kabla ya sasa, tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya hapo, Israfili alishalikamata ile parapanda lake, ameweka mdomo wake katika tundu lile la kupulizia, sikio moja liko juu mbinguni, ameelekeza, anasikiza amri. Akiambiwa pulizia, basi litapuliziwa. Kwa hiyo tayari amekaa tayari, ona wakati wowote ataambiwa apulize. Kwa hiyo ashalikamata parapanda, alikishalipulizia, ulimwengu nao ndio umekwisha, hakuna atakayebakia katika ardhi hii. Kwa ile kile kishindo cha sauti, sauti ile itawaangamiza kila aliyetakaye kuwa hai katika ardhi hii atakufa, ila yule ambaye Allah tabaraka wa taala ametaka abaki, lakini watu wote watakufa. Kisha atapuzia jingine, watu watafufuliwa. Kisha pia vile vile kuna malaku almauti, malaku almauti. Kwa hiyo malaku Israfil yeye kazi yake ni kupuliza sur inda qiyami saa wa ba'th alkhalq, wakati wa kusimamishwa kiyama na dunia kuharibika, na wakati wa kufufuliwa viumbe. Yani tuseme dunia kufika mwisho alafu na kufufuliwa. Hivi ni vitu viwili vitapatikana. Dunia ifika mwisho, watu watatoweka, hakuna chochote, watarudishwa kwa Mola wao. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mbele yao kuna barzakh mpaka siku ya kufufuliwa. Kisha siku ya kufufuliwa sasa parapanda litapulizwa. Kadhalika kuna malaika ambaye maalumu huyo amewakilishwa na Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kuua. Watu wengine wamuita nduli, amepewa jina baya kwa sababu inaonekana ni muuaji huyo, lakini ndio kheri yenyewe. Sasa malakul maut anaitwa, wengine wanamuita Israil, lakini jina hili halikuthibiti si kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Hili ni jina kutoka kwenye vitabu vya Ahlul Kitab. Utasoma Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho, hakuna jina la Israil. Kwenye Qur'ani, kwenye Sunna utasoma hadithi zote, utaona jina la Israil, utaona jina la malakul maut. Wanasema kwamba hili ni jina ambalo ahlul ilmi wanalitaja kutoka kwenye vitabu vya ahlul kitab. Unafahamu? Kwa hiyo sisi kwa sababu tutasoma, tutatumia jina hili lilitajwa ndani ya Qur'ani, malakul maut, malakul maut. Huyu ndiye aliyetumwa kwa ajili ya kuzichukua roho za watu. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum, basi pale utakapoona wakati malaika watakapoona pale watakapofisha wale ambao wamekufuru, watakaofishwa malaika wanazipiga nyuso zao. Makufaru wanapokuwa wanatolewa roho, malaika wale wa kutoa roho kuonyesha kwamba ana wasaidizi, ndio maana kaja almalaika, sio au malaika mmoja. Ikisema malaika wengi au malaika mmoja, malak mmoja, sio malaika jamu. Kwa malaika wanawapiga, ndio maana malaika yadhribuna, wanawapiga wujuhahum, nyuso zao, wa adbarahum, na migongo yao, wanapigwa makofi ya migongo, wanapigwa katika nyuso zao. Kwa malaika hawa kazi ya kutoa roho. Kadhalika katika suratul An'am imekuja walau tara idh dhalimuna fi ghamarati almaut, na lau kama ungeliona pale madhalimu watakapokuwa katika mahangaiko ya mauti. Wengine wanasema katika sakaratu ya mauti. Utakapoona, lau ungeona yale mambo yanayojiri pale madhalimu wanapokuwa wanahangaika, wanatapatapa, roho inapokuwa inatoka, walmalaikatu basitu aidihim, na hali ya kuwa malaika wameikunjua, wamenyosha mikono yao wakiwapiga, yani, na huku wakiwaambia akhriju anfusakum, zitoeni nafsi zenu. Wanawakalifia wazitoe nafsi zao, lakini huku wanapata kipigo, kwa maana hakuna wepesi katika kifo cha madhalim. Ushahidi wa kwamba kuna malaika kazi yao wao kutoa roho za waja. Kadhalika kuna malaika wanatembea katika katika jannat, wakiingia katika masakini za watu wakati watu wameingia peponi. Walmalaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum, na malaika wanaingia juu yao kupitia kila mlango wakiwaambia salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Kadhalika kuna malaika ambao Allah tabaraka wa taala amewakilisha kwa ajili ya usimamizi wa motoni. Malaika mkuu ambaye ni msimamizi katika moto anaitwa Malik, kwa sababu limekuja katika Qur'ani jina lake, sio? Aliposemaje? Naam, ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Watamwambia wale watu wa motoni, watamwambia yule malaika mkuu msimamizi, ewe Malik, mwambie Mola wako wahukumu sisi tufe, kwa sababu katika moto la yamutuna fiha, la yamutu fiha wala yahya, la yamutu fiha wala yahya, mtu hafi wala hapati uhai, yuko baina baina. Naudhu billahi minan nar. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'u lghurur. Kwa hiyo kuna malaika khazinu nar, pamoja na kwamba ana wasaidizi wengine kama ilivyokuja katika Qur'an, Zabania watakuweko kule, watakuwa wanasimamizi na ni malaika ghiladhun shidad, wanasimamia katika moto. Katika idadi imekuja malaika 19 na pengine zaidi ya hapo, wallahu a'lam. Lakini malaika mkuu anayesimamia moto ni Malik. Mtume sala salam aliwahi kumuona malaika huyo, hajawahi kucheka tangu ameumbwa. Wakati wote amekasirika, athari za ghadhabu zimedhihiri juu yake, hana kicheko yeye. Yeye kwa kusimamia watu motoni, hana udugu na mtu, yeye atekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Maana lau kuwa kuna huruma, kuna hivi, maana ukiwaona watu wanavyoghadhibiwa, wanavyoadhibiwa na namna wanavyoungua katika moto, watu wanapiga makelele, sauti kama za punda zinazotoka katika moto. Kuna zafiri na kuna shahiq, kuna miruzi kama ile ya punda anavolia, ndio wanavolia watu wa motoni. Anawaona namna anavyoadhibiwa. Sasa pengine nafsi yake itasikia sasa yeye haone, yeye ni kukasirika tu kila wakati, ongeza hapa, anaongeza, chochea pale, chochea, piga huyo, anapigwa. Yeye anatoa amri, itekelezwe amri ya Allah tabaraka wa taala. Naudhu billahi minan nar. Tayib, na kuna malaika ambao wamewakilishwa maalum kwa ajili ya ajinna, kwa ajili ya ajinna, yani mafuko ya uzazi katika al-arham, watoto walioko tumboni. Kuna malaika maalum wamewakilishwa kwa ajili ya ajinna, kwa ajili ya wale watoto waliopo tumboni, aljanin, alajinnatu fil arham, watoto walioko katika matumbo. Hasa mtoto anapofika miezi 4 katika tumbo la mama yake, Allah tabaraka wa taala anampeleka malaika kwa ajili ya kuandika amri, kumwamrisha kuandika riziki, kuandika umri, kuandika amal na kuandika kwamba yeye ni mwema au muovu. Na kuna malaika ambao Allah tabaraka wa taala amewaweka kwa ajili hadithi haya tuliyotaja yamepita katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Na kadhalika kuna malaika ambao wamewekwa maalum na Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kuhifadhi wanadamu, kuwalinda, kuwapa ulinzi, kwa sababu mwanadamu anakabiliana na vitu asivyoviona, majini na vingineo na vitu viovu. Allah tabaraka wa taala humpa ulinzi, min baini yadayhi wa min khalfi, humlinda mja wake. Na kadhalika si kumlinda tu, kumpa ulinzi tu. Hapa ni watu wema upe ulinzi wa Allah tabaraka wa taala, na wewe ukikosa ulinzi wa Allah tarfata ain tahlik au tahlak, ukikosa ulinzi wa Allah kwa kupepesa kwa jicho tu, basi waangamia, huwezi kubaki. Kwa Allah anakulinda. Lakini idha nazala alqadar amiya albasar, dhahaba lubbu wa amiya albasar, qadari ikifika hata ile akili yaondoka na jicho linapata upofu, huoni, ili amri ya Allah itimie kwako, na ulinzi ule husaidii kitu. Idha nazala alqadaru Dhahaba al-lubbu wa amiya al-basar. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala analeta malaika kuwahifadhi waja wake laila nahar, na kuwalinda waja wake na kila ubaya, na hasa watu wanaolazimiana adhkar na salawat na ibada mbalimbali. Allah tabaraka wa taala anawapa ulinzi wake subhanahu wa taala. Nasalullah alkarima yahfadhana bihifdhihi. Kadhalika malaika hao wamewakilishwa kwa ajili wako, malaika wamewakilishwa kwa ajili ya kumdhibiti mwanadamu, kudhibiti kila ambacho kinafanywa na yeye mwanadamu, kuliani na kushotoni. Ahlul ilmi wengi wanaelekea kwamba malaika wa kuandika amali wako wawili, malaika mmoja kuliani na mwingine kushotoni. Na wako wanasema kwamba malaika ni mmoja tu, anaitwa Raqibu Atid, yule njia la malaika mmoja. Mwingine sasa ni malaika wawili. Na hii ndio kauli ya wengi katika wanawachuoni, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, takdiri raqibun wa atid, sio hatamki neno lolote, tamko lolote, isipokuwa mbele yake kuna raqib na kuna atid, kwa maana kwamba wanaandika kile ambacho anakitenda mwanadamu. Kwa hiyo wanaandika mpaka a'malul qulub, sio malaika wanaandika mpaka a'malul qulub, ndio eti wanaandika. Naam, mtu ana kibri katika nafsi, malaika anaandika, andiki, ana hasad, ana khashya, ana taqwa, anaandika, andiki, anaandika. Anajuaje? Sasa anajua ma fi sudur. Baadhi ya mambo Allah tabaraka wa taala amemfungulia ayafahamu katika amali, huwa anaandika kwa sababu anajua Allah anamfunulia yale ambayo anaonyesha kwamba huyu ni mutawadhi, hapa ana ikhlas anaandikiwa, hapa anafanya ria, sio hapati kitu. Leo ingekuwa ajui ingekuwaje sasa? Waswali akuandikia swala kamili, kumbe umefanya ria, ashrakta fihi maa Allah tabaraka wa taala, ataandika. Lakini sasa akishajua kwamba huyu anafanya ria, huyu anafanya shirki, Allah tabaraka wa taala anamfunulia katika haya. Kwa malaika wanaandika matendo ya mwanadamu katika ulimi, vitendo anayoyatazama, kadhalika yale anayoyakusudia kuyafanya. Kama amekusudia jambo la kheri, aandikiwa moja, sio au 10.
Kusudia kheri 10
Akikusudia kheri afu asifanye,
10, kama kuifanya andika kama umefanya kama moja.
ataandikiwa hasana. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawajuza malaika, lakini yeye ndiye alimu bidhati suduri subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuna malaika ambao wamewakilishwa kwa kazi ya kuwauliza wanadamu pale watakapowekwa katika kaburi, katika mwanandani. Ukiwekwa tu huna namna, hata tuseme tukae pale pale tutalinda tuangalie watakuja hawaji. Sisi hatuwezi kujua utakalishwa wewe, utaulizwa ikiwa wewe watu wala hatujui sisi. Kama vile wanapokuja malaika kwa ajili ya kuchukua roho, sisi twakaa tuangalia jamaa na marafiki watu wako hapo, madaktari wazunguka na makoti yao meupe, wenda huku wakirudi wafanya hivi, mara lete oxygen lete hivi, malaika wanakuja wanachukua roho wanaondoka. Wakipima hivi, hayuko tena, kashaondoka. Hatujamuona malaika hata mmoja, lakini wewe waona kwamba hawa sasa wamekuja, wataka kusema kwamba hawa waja, lakini sasa kauli nayo inakuwa ishafunga. Kwa hiyo kuna malaika maalum wamewekwa kwa ajili ya kumsaili mwanadamu masuala matatu, fitna ya kaburini pale. Sasa masala haya matatu tunayosoma sisi. Kwa hiyo kuamini hayo pia vile vile, na imani bil malaika, jambo hili lina thamara kubwa na faida kubwa sana, si masala madogo kwamba watu wasoma tu alafu basi. Katika hayo ni kufahamu utukufu na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala na nguvu zake na sultani yake, kwa sababu ikiwa malaika mmoja aliweza kubeba mji wa Sodom akapanda nao juu akaufidikiza, malaika kauchukua mji kapaa nao akaufidikiza chini. Hii inathibitisha kwamba huyu aliyemtuma ni ana nguvu zaidi kuliko yeye. Hii ni alqiyas bil aula. Kwa hiyo malaika wana nguvu, kwa hiyo inathibitisha nguvu za Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya ukubwa wa baadhi ya viumbe vyake. Malaika wako viumbe wakubwa, habari zao ni ndefu, hatutaweza kuzieleza kwa sasa hivi.
Katika sehemu zake insha Allah. Kadhalika kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa ulinzi wake na upatilizaji wake, namna anavyomlinda mwanadamu na kumpatiliza kiasi ambacho mpaka amefikia kuweka malaika maalumu wa kumlinda mwanadamu na kumhifadhia amali zake na mengineyo katika masalihi ambayo yanahusu mwanadamu kama mvua, wahi, vitu vyote hivi ni uhai kwa mwanadamu. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala aliman, ikaitwa wahi kuwa ni ruhan min amrina. Kwa kuletwa wahi kwetu sisi, kama Jibrili amekuja na wahi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaletwa hii Qur'an na ikaletwa sunna. Huu ni uhai kwetu sisi. Lau kama ingekuwa hakuna kitabu, hakuna sunna, tungejuaje sisi namna, tungemjuaje Mola wetu, tungejuaje namna ya kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala? Lakini Allah kwa mahaba, kwa mapenzi yake kwa waja wake na inaya aliyonayo kwa viumbe wake subhanahu wa ta'ala, akamleta malaika huyu ambaye ni mwaminifu, hakuzidisha hata jambo moja, akaleta wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye pia ni mwaminifu, akaufikisha ujumbe, balagha risala wa adda al-amana. Tukafikiwa sisi na risala hii, tukaweza kumwamini Allah jalla wa ala, tukajua namna gani ya kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala kupitia mafunzo haya. Bila shaka hii ni rahma kutoka kwake subhana, na kila mtu anapoifikiria huzidi kumshukuru yeye subhana. Na jambo la tatu, mtu pia huzidishia mapenzi ya kuwapenda malaika kwa yale wanayotekeleza katika ibada, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba attati samau wa huqqa laha an taitta, sio imedalika mbingu na ina haki ya kudalika. Kudalika ni kulia kukatika, kitu kama cha katika, mbingu itaka kuchanika. Kwa nini nasema ina haki ya kufanya hivyo? Kwa sababu hakuna mahali katika mahali pa kiasi gani? Arba asabi, kiasi cha vidole vinne. Hakuna katika mbingu nafasi ya vidole vinne isipokuwa kuna malaika amesimama au amerukuu au amesujudi, anamwabudu Allah tabaraka wa taala. Hakuna kumiliki kwamba kwangu mimi hapa mpaka huko labda wamiliki eka 100 kilomita 2 yote zako. Katika mbingu imejaa malaika na wote wanafanya ibada kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni umma mkubwa umesimama kwa ajili ya kumwabudu yeye subhanahu wa taala. Na kadhalika Allah tabaraka wa taala ameweka katika mbingu huko malaika ni kuwafanya marafiki wa baadhi ya viumbe vyake, kwa hadithi sahihi ambayo imepokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume صلى الله عليه wasallam amesema, idha ahabba Allahu al-abda nada Jibrila, Allah anapompenda mja anamuita Jibril, njoo, au anamuita Jibril, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbah. Allah anamwambia Jibrili, Allah anampenda mtu fulani, basi na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril fayunadi Jibrilu fi ahli as-samaa. Jibril anampenda mtu huyo, alafu anawaita watu, anawalingania wale walioko mbinguni. Jibril anawaambia inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Allah anampenda mtu fulani, basi na nyinyi mumpende. Fayuhibbuhu ahlu as-samaa. Allah anasema katika hadithi hii, watu wa mbinguni au viumbe wa mbinguni, malaika wanao wanampenda. Thumma yudau lahu alqabulu fi al-ard, kisha uwekewa kabuli katika ardhi. Allah humwekea kabuli katika ardhi, kukubalika kauli yake, vitendo vyake, nyoyo zina mili kwake, kama walivyokuwa mitume ya Allah tabaraka wa taala, wasalihuna min ibadihi, na wema katika waja wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni dalili ya mahaba ya Allah tabaraka wa taala na mahaba ya ahli samawat ambao ni malaika. Na katika athari zake Allah tabaraka wa taala anakuwekea kabuli katika ardhi. Nasallallahu alqabul. Nimejitahidi ili tuende mbele, lakini naona mambo hayawi namna hiyo. Haya, al-imanu bilkutubi, taruka nitakwenda mbele kidogo. Al-imanu bilkutubi, jambo jingine, jambo la tatu ambayo ni nguzo ya tatu katika nguzo za iman ni kuamini vitabu.
Falyuadhin almuadhin. Wakati unakwenda sasa, subhanallah. الركن الثالث من أركان الإيمان الستة، من أركان الإيمان الستة الإيمان بالكتب، هو الإيمان بالله وملائكته وكتبه، kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake. Walkutub jamu kitab, kitab fi wazni fi'al, ala wazni fi'al bimaana maf'ul, kabina bimaana mabni, wa ghiras bimaana maghrus, wa ilah bimaana ma'luh, kitab bimaana maktub, kwa kitabu kwa maana ya maktub, kilichoandikwa kitab. Tayib, na muradi hapa ni tilka alkutubu allati anzalaha Allah ta'ala ala rusulihi rahmatan lilkhalq wa hidayatan lahum liyasilu biha ila saadatihim fi dunya wal akhirah. Muradi wa vitabu hapa ni vile vitabu ambavyo Allah tabaraka wa taala ameviteremsha kwa mitume wake rahmatan lilkhalq, kwa ajili ya kuwahurumia viumbe. Vitabu vimeteremshwa kwa sababu ni rehema kwetu na kwa ajili ya kuongoza wao viumbe ili waweze kufikia kwenye saada, wema na furaha ya maisha ya dunia na akhira. Na imani bilkutubi vile vile imesheheni au imebeba mambo manne. Al-imanu bi anna nuzulaha min indillahi haqqan, kuamini kwamba kushuka kwake ni kutoka kwa Allah kwa ukweli kabisa. Allah tabaraka wa taala ndiye aliviteremsha. Kadhalika al-imanu bima alimna ismahu minha bismihi, kuviamini vile ambavyo tumejua majina yake kwa jina lake au kwa majina yake, kalquran alladhi nuzila ala Muhammad au nazala ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Qurani ambayo imeteremka kwa Muhammad, na Taurat allati unzilat ala Musa, Taurat iliteremshwa kwa Musa alayhi salatu wassalam, والإنجيل الذي أنزل على عيسى عليه الصلاة والسلام، والزبور الذي أوتيه داود صلى الله عليه وسلم. يعني Taurat na Injil na Zabur. Taurat ya Musa, Injili ya Isa na Zabur ya Daud, Nabiullahi Daud alayhim afdalu salati wa atamu taslim. Na vile ambavyo hatukutajiwa majina yake tutaviamini kwa ujumla. Jambo la tatu katika imanu bilkutub, al-imanu bilkutub ni tasdiqu ma sahha min akhbariha, kusadikisha vile ambavyo vimesihi katika habari zake, zile zilizokuja katika habari zake, akhbari al-Quran, kama habari zilizokuja ndani ya Quran, kama vile habari za Bnei Adam, wale watoto wawili wa Adam, habari za Suleiman na kadhia ya Naml na Hudhud na kadhia ya Malikatu Saba zilizotajwa katika Suratu Namli, habari za Yusuf na nyinginezo katika habari za mitume, katika habari za ghaib ambazo Allah tabaraka wa taala amezisimulia katika kitabu chake. Tunatakiwa tuziamini kwa kuwa zimeelezwa kwenye kitabu, na vile na zile ambazo hazikubadilishwa wala kupotoshwa katika vitabu vilivyotangulia. Katika habari zilizotajwa kwenye Taurat na Injili na Zabur, tutaamini zile ambazo hazikubatilishwa. Zile ambazo tutajuaje? Kuna mawqifu sisi kuhusiana na habari zilizomo katika vitabu vilivyotangulia. Zile ambazo zinaafikiana na iliyomo katika kitabu na Sunna tutazisadikisha, hatutaruhusiwa kuzikanusha. Na zile ambazo hazikusadikiwa na Qur'ani wala Sunna na wala hazijakadhibishwa, sisi tutasadikisha wala tutazikadhibisha. Habari zilizomo ndani ya vitabu kwenye Taurati na Injili na Zabur, zile ambazo haikuja kwenye Qur'ani wala Sunna kuzikadhibisha wala kuzisadikisha, Sisi tutakiwi kuzikadhibisha wala kuzisadikisha, tutatawakaf. Na zile ambazo imekuja kwenye Qur'ani au Sunna kinyume na iliyomo kwenye Qur'ani na Sunna, imekuja kinyume chake, sasa zinagongana na Qur'ani na Sunna, tutazikadhibisha. Kwa tuna habari, tuna misimamo mitatu kwenye vitabu vilivyotangulia. Imeeleweka misimamo hii. Tutasadikisha yale ambayo yanafikia na kitabu chetu, yani Qur'an na kadhalika na Sunna. Habari imeelezwa ndani ya Taurat au ndani ya Injili, halafu imeelezwa hivyo hivyo ndani ya Qur'ani au katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutafanyaje? Tutasadikisha. Habari imekuja ndani ya vitabu hivyo tulivyovitaja, Taurat, Injili na Zaburi. Tukisoma kwenye Qur'ani au kwenye Sunna hatuoni chochote cha kusadikisha wala kukadhibisha. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia la tukadhib, la tusaddiqu ahla alkitabi au la tusaddiqu ahla alkitabi wala tukadhibuhum waqulu amanna bima unzila ilaina, msiwakadhibishe ahli kitabi wala msiwasadikishe, semeni tu tumeamini kilichoteremshwa kwetu na kilichoteremshwa juu yenu, kwa ijmali. Na kile ambacho kimekuja ndani ya Qur'ani au katika vitabu vyao, mfano vina mgongano, vinapingana na Qur'ani au vinapingana na Sunna, itrabu iko wazi tu. Ha? Kama pale Paulo alipodai utume, zimekuja sehemu nne tofauti, kila mahali azungumza tofauti. Mara asema nimesikia sauti kwanza, ha? Mara nikaona mwangaza, akaanguka wakati alikuwa akielekea Dimashq. Kazungumza maneno ndani ya kitabu kimoja sehemu tofauti tofauti, maneno ya kugongana. Bila shaka inaonekana kwamba ule ulikuwa ni uongo aliotunga yeye. Kwa hiyo habari yoyote itakayopingana na kitabu chetu sisi tutaikadhibisha. Tumefahamu. Kadhalika al-imanu bil kutub itakuwa imekusanya kuzifanyia kazi hukumu zilizomo ndani ya kitabu, yani Qur'an, muda wa kuwa haijafutwa habari hiyo, na kuridhika na habari hiyo na kujisalimisha kwenye habari hiyo, kuifuata, lazima tuifuate. Na vitabu vyote vilivyotangulia huko nyuma vimefutwa na Qur'an. Wa anzalna ilayka alkitaba, Allah anasema wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi, tumeteremsha kwako wewe kitabu kwa haki, musaddiqa, kitabu hiki hali ya kuwa ni chenye kusadikisha, lima baina yadayhi, kitabu hiki kimekuja kusadikisha yale yaliyokuwa yametangulia mbele yake, min alkitab, yaliyotangulia mbele yake katika kitabu, wa muhaiminan alayhi, na imekuja kutawala juu yake, kwa maana kitabu Qur'ani kimekuja kuvitawala vitabu vingine, kuviongoza katika njia ambayo ameitaka Allah tabaraka wa taala. Ndimekuwa hakiman alayhi, ndiye hakimu juu yake. Kwa hiyo haitajuzu kuifanyia kazi hukumu na sheria iliyo katika vitabu vilivyotangulia, isipokuwa lile ambalo limethibiti katika Qur'ani kwamba ni hukumu yetu. Na hili jambo pia lina faida zake, na miongoni mwa faida zake ni kufahamu namna Allah tabaraka wa taala alivyoupatiliza umma huu kwa kuwateremshia kitabu ambacho ni mwongozo na ni desturi ya maisha. Mathalan kwa Mtume swalla sallama hatukuwahi kumdiriki, hatukumuona sisi, lakini tusikia mafunzo yake. Na je, ilikuwaje na Qur'ani? Ilikuwa tuisikia tu kama kulikuwa na kitabu chaitwa Qur'ani, ikawa hatusomi, hatujui kimeandikwa nini, tusikia tu. Ingekuwa ni dhiki sana kwetu sisi. Lakini Allah tabaraka wa taala ametuneemesha akakiweka hiki kitabu kikihifadhiwa mpaka sasa kipo, kitabu ambacho tunaona uzito kukisoma, lakini ni neema kubwa kwetu. Lau kama tutakisoma na kukifahamu maana yake na hukumu zake, ni neema kubwa kwa waja. Maneno ya Allah tabaraka wa taala Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala. Al-imanu birrusul, takwenda mbele kidogo tena. Nguzo ya nne, kuamini mitume. Ar-rusul ni wingi wa neno rasul. Rusul bimaana jamu rasul, bimaana mursal, ay mabu'uth, aliyetumwa. Mabu'uthun biiblaghi shay, ndio maana tu rasul, mjumbe aliyetumwa kufikisha kitu. Na muradi hapa Man uhiya ilayhi min albashar bishar'in wa umira bitablighihi. Muradi hapa wa rasul ni yule aliyepewa wahi kwa nubbi. Kusema uhiya ilayhi kwa maana nubbi, ameletewa wahi, amepewa habari, huyu amejuzwa katika watu kwa sheria, amepewa sheria maalum na akaamrishwa aifikishe. Na mjumbe wa kwanza aliyetumwa kwa watu ardhini ni Nuhu alayhi salatu wassalam. Na imethibiti katika hadithi kwamba Nuh ni awwalu rasuli, ama Adam yeye alikuwa ni nabiyun munabba yuha ilayhi, nabiyun mukallam, ni nabii aliyekuwa akisemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Kadhalika mwanawe Adam nani? Shith ibn Adam, pia alikuwa naye ni nabii min al-anbiya, nabiyun min al-anbiya, Shith ibn Adam, mwana wa Adam. Na uthibitishwa kwamba rasuli wa kwanza ni Nuh alayhi salatu wassalam ni ile hadithi aliyotaja Imam al-Bukhari kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu kuhusu masala ya shafaa, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ذكر أن الناس يأتون إلى آدم ليشفع لهم فيعتذر إليهم ويقول ائتوا نوحا أو ائتوا نوحا، unaweza kusema hivyo, ائتوا نوحا أول رسول بعثه الله إلى أهل الأرض، وذكر تمام الحديث. Anataja Mtume صلى الله عليه وسلم kwamba watu siku ya Kiyama watamwendea Adam ili awaombee kwa Allah tabaraka wa taala, ipitishwe hukumu baina yao. Adam atatoa udhuru na atawaambia nendeni kwa Nuhu, yeye ndiye mtume wa kwanza kwa watu wa ardhini. Kwa Nuhu ndiye mtume wa kwanza kwa watu wa ardhini, na wa mwisho wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika wanaume wenu, lakini ni mtume wa Allah na ni mwisho wa mitume. Na yoyote atakayetakidi kwamba kuna mtume baada yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au anaitakidi kwamba utume unaendelea, fadhaka qad kharaja au qad khala ribqata alislami min unqi wa kafar, huyo atakuwa ameivua kamba ya Uislamu kutoka kwenye shingo yake na amekufuru. Na si masala masikhara, mtu akawa anadai utume au kuna fulani ambiwa ni mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si masala maskhara, mtu anakufuru kwa hilo. Tayib, na mitume aliyoleta Allah tabaraka wa taala kwa watu wa ardhini ni wengi. Imam Ahmad rahimahullahu taala amepokea hadithi kutoka kwa Abu Dharr Jundub bin Junada al-Ghifari radhiyallahu anhu, aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kam wafa'u iddati al-anbiya, ni ipi timilifu ya idadi ya mitume? Mitume wako wangapi? Abu Dharr alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala 100,000 wa 24,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mitume wako 100,000, 124,000. Ar-rusulu min dhalika 315 jamman ghafira. Na rusul wajumbe sasa ambao wametumilizwa na Allah tabaraka wa taala, wakapewa wahi na sheria, wakatumwa kwa watu maalum, hawa wako 315, kundi kubwa. Jamman ghafira, hali ya kuwa ni kundi kubwa. Kam wafau iddati al-anbiya ya Rasulullah, kam wafa iddati al-anbiya? Qal 100,014,000. والرسل من ذلك 315، 315 جما غفيرا. Kwa mitume au anbiya wote pamoja na rusuli wako 124,000. Ar-rusul wako ngapi? 315, 315. Hao ndio idadi ya mitume, lakini baadhi yao hawakutajwa kwenye Qur'an, wametajwa baadhi katika Sunna. Yani katika Qur'an wametajwa 25.
Wengi wao
Yani wengi wao, naam, wengi wao hawakutajwa, waliotajwa ni wachache. Katika Qur'an wametajwa 25. Ukiwataka kwa wingi utawapata katika aya ya Suratul An'am, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Aya hiyo na inayofuatia na inayofuatia inayotaja aya mitume 18. Wanatakiwa watu wote waliohudhuria kwenye darasa hii waihifadhi. Tutakuwa tumeshahifadhi mitume 18. Wewe msione ajabu nitakuja kuwasimamisha watu, simama wewe, hebu izitaje ile aya katika suratu Al-An'am. Tunaelewana? Na wengine wametajwa katika sura nyingine, kina Dhulkifli na wengineo, Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naendelea, taruka hapo sasa. Al-imanu bimadha? Al-imanu bil-yawm al-akhir. Sasa hii ni ndefu, tutaishia hapo bwana. Wakati hautaturuhusu, tutaanzia tena hapo al-imanu bil-yawm al-akhir. Tuzungumzia mambo ya yawm al-akhir na qadar katika darasa ya kesho, na martaba ya tatu ya ihsan insha Allah. Darasa ya kesho kutwa tuanze al-aslu thalith, tumzungumzie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sual.
Katika masuala ya ushirikina imekuja kwamba kujitenga katika masala ya kuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu kuna baraatu min ashirki wa ahli katika Uislamu taarifu. Sasa sijui kwa sababu ya kukithiri masala ya ushirikina katika jamii zetu, hasa jamii za Kiafrika kwa wingi, katika miji yetu, ile baraa ambayo inakusudiwa ya yani ndio kwa kamili.
Kwa sababu karibu hapa natakana ukizungumza watu wasikie swali limeulizwa vipi. Wale watu wa karibu tutumie mic. Alafu fanya ikhtisari katika swali ili
Sasa Uislamu na katika taarifu inakuja na
masala ya baraa, alistislamu bitawhid
al-istislamu bitawhid wal-inqiyad lahu bit-ta'a.
bitaa walbaraatu min ashirki wa ahlihi.
Sasa mtu anaweza kufanya baraa na shirki, lakini kuhusiana na ahli, kwa sababu inaonekana jamii ushirikina umeenea na washirikina ni wengi. Ndio katika kumwiga Nabii Ibrahim ile baraa ambayo iko kamili ni hata kule kuishi nao kwa hali ya kawaida au kushirikiana nao katika lile la shirki, kwa sababu inawezekana mtu akawa na jamaa au ndugu anafahamu washirikina, lakini akawa anakaa katika nyumba au anakaa yule mshirikina, yeye akawa anatoka kwa siku za kuendea shughuli zao, lakini ana chumba chake anaishi hapo. Sasa sijui ile baraa
Swala hili maelezo yake ni marefu kidogo, nataka ufafanuzi kwa sababu kuna masala ya tafsili, kuna masala ya tafsili katika masala haya. Sasa nikiangalia muda na ratiba iko mbele, sitaweza kulijibu kwa ufupi.
swali letu ni swali na
Inshallah. Kuna swali?
Langu ni kuhusiana na habari ambazo kama nilivyosema kwamba kuna habari ambazo zinakuja katika vitabu vilivyotangulia kwamba kuna ambazo zinakuwa mansuha. Sasa kidogo nipata ishkali kwamba habari kwa sababu ni hakika ambayo ilikuwa tayari ipo, inawezekana ikafanywa nasi ni habari kwamba ni habari hilo moja.
Sitakuelewa.
Alafu jambo la pili kwamba kuna yawezekana katika jambo lililoko katika vitabu vilivyotangulia ikawa ni la kisheria, alafu ikapishana na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa hili jambo linawezekana kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema kwamba kulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, Lakini tuliosoma ni kwamba hiyo inabidi tulisadikishe, lakini hii nafasi iko vipi? Yani kwamba sheria.
Shakuelewa. Tayib, katika masala ya khabar kwanza, habari iko ndani ya kitabu katika vitabu vya Ahlul Kitab, alafu habari hiyo katika vitabu vyetu ima kwenye Qur'ani au kwenye Sunna iko tofauti. Hatusemi kwamba imefutwa, bali tutasema kwamba habari ile iliyozungumzwa kule ni uongo, kwa sababu habari haifutwi. Yaani haiwezekani ikawa Allah tabaraka wa taala wakati wa Musa alayhi salatu wassalam alizungumzia habari za wakati wa Nuhu kwamba kulitokea hivi na hivi, watu walikadhibisha, alafu wakaangamizwa, waliopona mathalan yatajwa kwamba watoto wote wa Nuhu wameangamia, hakuna hata mmoja aliyepona. Alafu inakuja habari kwenye Qur'ani inasema walibaki wachache. Kwa kule tuambia wote, huu ni mfano tunatoa. Ukiona habari kama hiyo yakadhibishwa au yapingana na habari iliyomo kwenye Qur'ani, basi ujue ile kule imechafuliwa na mikono ya waandishi. Lakini asili ya habari haiingiliwi na kufutwa. Habari haifutwi. Vile itakavyoelezewa katika Taurati ndivyo itakavyokuwa mathalani kama imetajwa kwenye Injili, na ndivyo itakavyokuwa ndani ya Qur'an. Habari haifutwi. Kwa hiyo tunasema mathalan kama ikiwa habari imetajwa katika vitabu hivyo ikawa inaafikiana na kitabu chetu kwenye Qur'ani, basi habari hiyo ni ya kweli, tutaisadikisha. Na kama habari imetajwa kwenye vitabu hivyo lakini haikutajwa kwenye Qur'ani wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi haturuhusiwi kuikadhibisha wala kuisadikisha, tutaiangalia tu. Na kama itatajwa kule ikawa yapingana na habari iliyomo kwenye Qur'ani, hiyo tutaikadhibisha moja kwa moja, na sio kwamba itakuwa imefutwa, la, haijafutwa, bali itakuwa ina kasoro, ina makosa ile. Ama suala la sheria, lakini habari ni kama vile visa vya manabii, visa vya watu waovu na vinginevyo. Sasa sheria imetajwa kwenye Taurati au sheria imetajwa katika Injili, baadhi ya vitu mathalan hiki halali, hiki haram, au swala yaswaliwa hivi, vipindi vya swala, pengine vile kule imetajwa mambo ya mavazi, mavazi haya hayafai, haya yafaa, umefahamu? Alafu kwenye Qur'ani na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni tofauti na ilivyo katika Taurati. Hatutasema kwamba hile ni uongo, kwa sababu habari nini, hukumu zafutwa. Zamani ilikuwa ni hivi kule, sasa imekuwa ni hivi kwetu. Kwa mfano, wale walikuwa wameharamishiwa kula ghanima wanapokwenda vitani, wanapopata wale wanyama, wanapopata wanapowateka watu na mali zao, hawaruhusiwi kuzila mali zile. Wanakusanya mali zote zile zilizopatikana, nguo, vyakula, wanyama, alafu zinatiwa moto, vinaungua, hawaruhusiwi kula. Lakini imekuja katika Uislamu ikaruhusiwa, yasalunaka anil anfal, la wakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, wakulu mimma ilamu annama ghanimtum tayyiba, wakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Kwa hiyo imehalalishwa sisi kwetu kula, tumehalalishwa kula. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ile yao ilikuwa uongo, la, ile yao haikuwa uongo, ile yao ilikuwa ni kweli, lakini ni sheria ya wakati wao. Sasa hii ni sheria kwetu. Nataka kuuliza swali, katika vitabu vilivyotangulia nguruwe alikuwa halali au haram? Katika Taurati imetajwa hasa kwamba ni haram. Riba halali haram? Haram. Kwa hiyo haramu ile inaendelea mpaka sasa. Hawa waliokuja wakaihalalisha wamejihalalishia wao wenyewe kwenye nafsi zao kwa matakwa yao. Kwa hiyo katika upande wa sheria unaweza ukasoma katika sheria kule ukuta tofauti na sheria yetu. Hii ni kuonyesha kwamba wao wana sheria yao na sisi tuna sheria yetu, lakini kuna baadhi ya vitu tunaafikiana katika sheria. Wallahu aalam. Nadhani swali lako liko katika hali hiyo. Alaykum.
Gani ni jina ambaye anapulizia roho hajatajwa, kwa sisi hatuwezi kumjua. Malaika anapulizia roho katika matumbo,
Kuna aya iliyokuja katika Alif Lam Mim Sajda kwamba qul yatawaffakum malakul maut, ametajwa kwa peke yake.
kwa sababu yeye ndiye msimamizi, kama vile inakuja ya Malik liyaqdi alaina rabbuka, utaja mmoja
Alafu kule kuna hadithi ya Baraa inaonyesha kwamba malaika wanajitenga, alafu ndo roho zikishatolewa wana ima wale watu waovu wakaja na kitambara sijui chafu na hivi, sijui kushirikiana katika utoaji wa roho au hawa katika kule kupiga na kule kubeba, labda kama waovu wale, lakini ule utoaji sababu kunaonekana sasa nyingine kama vile hata yani nasallallahu salama kuvuta vile.
wanachukua wale hari wataka kusemaje ni?
Hadithi ya Baraa nilikuwa naona kama ushirikiano si habari ya utoaji roho.
Lakini sura iko wazi, wanaziat
Ndio nasema sisi kukusanya na kufanya kwa sababu kule.
wengi hao, wanashitat inazungumzia kutoa roho hapo, wanatoa roho kwa nguvu hawa na hawa watoa roho kwa upole, kwa hiyo ni wengi. Wallahu a'lam. Sasa kwamba mpaka huyu malakul mauti mwenyewe ndio aitoe alafu awakabidhi hawa, lakini inaonekana kwamba malaika malakul mauti ana jeshi ambalo wanasaidiana katika kazi hiyo. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Na ndio maana katika ulimwengu huu ndani ya wakati mmoja wanakufa watu katika maelfu ya watu katika wakati mmoja. Leo huko kata roho watu wangapi, pale watu wangapi, basi wengine baharini, wengine kwenye moto, wengine angani, wengine wapi, basi ndio hivyo, kuonyesha kwamba hii ni kazi ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa uwezo wa kuitekeleza kazi hiyo, wala si kazi ngumu. Mtu akafikiria basi lapata ajali bwana, watu wanakufa watu 50 hapo kwa hapo, atatoaje roho? Sasa hayo mawazo yako wewe, lakini anayefanya kazi hiyo ni malaika. Malaika ametumwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa usije ukajifikiria ule udhaifu wako wewe uliokuwa nao, basi ndio ule udhaifu ndio hivyo hivyo malaika wako hivyo. La, mnafahamu? Kwa sababu kuna moja maswali kama hilo limeulizwa hapa kwamba gari limepata ajali, sasa inakuwaje? Kuna maswali mengine mimi sielewi jamaa. Kuna mmoja anasema huko Zanzibar kuna mwanamke anadai kwamba yeye ni mtume, hukumu yake nini? Nini hukumu ya kudai mtu kwamba yeye ni mtume? Yuha ilayhi, anakuwa kafir billah, na mkufuru Allah tabaraka wa taala. Si muislamu huyo, huyo ni kafir billah, na haifai kumsadikisha mzandiki huyo. Na mara nyingi watu kama hao hutumiwa na mashayatini. Naam,
Kutokana na Allah hapendi kuabudiwa mwingine asiyekuwa yeye, inafaa kusema kwamba Allah ana wivu.
imethibiti Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema kwamba ana ghira au aghyar, ni jambo ambalo halina mushkili, wallahu a'lam, lakini imekuja katika hadithi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.